Hii ni dunia tunayoiona ndio fitna kubwa sana. Hakuna fitna ambayo kwamba inayotupoteza kama dunia. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, haikuwa starehe ya dunia isipokuwa ni starehe ya kudanganya. Dunia ndio mtihani. Tena ajabu ya dunia, dunia ukiwa tajiri ni fitna na ukiwa maskini ni fitna. Ukiwa tajiri ni balaa na ukiwa maskini ni balua. Dunia ina fitna sana. Mtu akiwa tajiri basi anafanya mambo mengi sana. Kalla inna lisana la atgha an ra'ahu istaghna, yani mtu anatupa mpaka anafanya madhambi kujiona yeye ni tajiri. Na akiwa maskini, kada alfaqru an yakuna kufra. Mtume asema umekaribia ule ufukara, umaskini uwe ni ukafiri. Angalia watu sampuli mbili, kuna watu hawaswali, hawafanyi ibada kwa sababu wao ni matajiri. Yani kuna watu hawaswali, hawafanyi ibada kwa sababu wao ni matajiri, hawatoi sadaka, hawatoi zaka. Na kuna watu wengine ni maskini, basi hawaswali. Atakwambia nitaswali vipi na mimi sina chakula? Hata hana chakula. Nitaswali vipi na mimi niko kazini, niko kibaruani? Yani ule umaskini wake afanya yeye asiswali, na ule utajiri wake akwambia nina temu gani mimi za kuswali? Kwa utajiri ni fitna, na maana fitna ni mtihani. Sio maana usiwe tajiri kuwa tajiri. Maswahaba walikuwa matajiri, Nabii Suleiman alikuwa ni tajiri, Sayyidina Abubakar alikuwa ni tajiri, Sayyidina Abdurrahman bin Auf alikuwa ni tajiri, Sayyidina Uthman bin Affan alikuwa ni tajiri, lakini utajiri wao haukuwapa fitna, haukuwapoteza. Ikiwa maskini, mitume alikuwa maskini, Nabii Isa alikuwa maskini, Mtume Muhammad alikuwa ni maskini, maswahaba alikuwa maskini, lakini umaskini wao hawakufanya wao usifanye ibada. Sasa wewe ukiwa tajiri usiache kufanya ibada kwa sababu ya utajiri, na ikiwa ni maskini usiache kufanya ibada kwa sababu ya umaskini.